Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Watumishi wa umma wametakiwa kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi kwa kuzingatia misingi ya uzalendo ili kuweza kuleta mabadiliko ya maendeleo katika utumishi na taifa. Akifungua mafunzo elekezi ya watumishi wa umma wa serikali ambayo imefanyika katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA, afisa utawala Chuo cha Utawala wa Umma Moza Zahran Mohamed amesema mafunzo hayo ni muhimu katika utendaji na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejikita zaidi kwa wananchi, hivyo ni vyema kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu za utumishi na kuachana na mazoea.
Nashukuru taasisi zote ambazo zimeleta watumishi wao katika kuja kushiriki mafunzo haya. Kama nilivyotaja awali kwamba mafunzo haya ni ya kisheria, yametajwa katika sheria ya utumishi wa umma. Kwa hivyo ni katika kutekeleza lengo moja la sheria ile, na pia ni lazima kwa kila mtumishi ambaye ameingia katika ajira kuweza kupatiwa hayo mafunzo. Kwa hivyo, kwa kuona umuhimu wa jukumu hilo, kwa hivyo taasisi hizo zimeipa kipaumbele wafanyakazi wao au watumishi wao ambao wameingia katika ajira, pengine kwa mwaka huu, pengine wengine kwa mwaka wa zamani.
Pia amesema mafunzo hayo ni ya kisheria ambayo huwawezesha watumishi wa serikali kujua kanuni na sheria za utumishi pamoja na kuweza kupata ithibati ya kuwa mtumishi rasmi wa serikali. Mkuu wa idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi wa serikali Abdalla Juma Ramadhan amesema kuwepo kwa uzalendo kwa watumishi wa umma kutasaidia kuongeza ufanisi katika kazi pamoja na kutoa huduma bora kwa jamii.
Kiwepo utapelekea umoja kwa wananchi au kwa watu wa taasisi au wizara ama sehemu yoyote katika utumishi, na kasi ya maendeleo itaongezeka kwa kila mmoja kujua wajibu wake na kutekeleza ipasavyo. Sasa tuseme uzalendo umekosekana. Ukikosekana uzalendo, yafuatayo lazima yatajitokeza. Kwanza, dharau vinavyoihusu au kutoka au kutengenezwa nchini kwake kama lugha, utamaduni, vyakula, bidhaa za viwanda, timu za michezo. Hapa kila siku nikisoma na kujicheka. Mtu anauliza leo Amani kuna nini? Sema watu wa Matale hajui hata kama kuna ligi inaendelea. Lakini mtu huyo siku ya mechi za Ulaya anakesha. Kwa hiyo timu za michezo na wana michezo na kila kitu kizuri kinachotokana na nchi yake, chochote kizuri kipende. Huwa anauliza swala jepesi na utani. Tuchukulie tea masala, zile tea masala, sio? Imeandikwa made in Zanzibar na nyingine imeandikwa made in Kenya. Utanunua ipi? Sema kweli. Hiyo ndio jambo jepesi. Sisi tunazo hapa nani? Tunavyo viungo hapa, tunazo spice set. Na mtu kuchanganya ile haina tatizo. Sasa tuseuze vije sasa bidhaa za viwandani. Tuambiwe shati imetengenezwa Zanzibar, na ile nyingine inatoka China au Dubai, utanunua lipi? Kwanza utaanza kucheka, Zanzibar na shati. Wakati huo wewe umevaa fulana, umevaa shati, umevaa tena unaweka wengine si hamtoi vile vidude vile ionekane imetengenezwa wapi, eh? Yes. Kama utashindwa kupromote cha kwenu, kukihamasisha cha kwenu, hujahakikisha wewe mtumwa kabisa. Lakini pia kuwafundisha na kuhamasisha watu wa karibu kama vile familia, ndugu, hasa sisi watumishi wa umma. Tunao jamaa zetu, tunao ndugu zetu. Kwa hiyo hakikisha unahamasisha makusudi ndugu, majirani na marafiki kuwa wazalendo. Lakini pia kupenda na kujitoa kwa ajili ya nchi yao ama taasisi zao. Lazima tuende tuhamasishane. Katika picha ambayo ilinifurahisha sana, mama kuwemo kwenye koba, hichi kitenge hichi kilimpendeza sana. Sifa za kiongozi mzalendo. La kwanza limewekwa mwaminifu.
Waaminifu eh? Sio waaminifu waungwana, watumishi wa umma wenzetu, sisi waaminifu. Ilisema mafunzo saa ngapi? Nilikuja saa ngapi? Sisi ambao tunapigiwa simu baadaye tukamwambia mtu niko njiani, kumbe hata ndani hujatoka. Wanaume tuna yetu ndio hayasemi kabisa. Wangapi ushawaambia?
Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.